Haya, mtazamaji wangu, tuangazie taarifa hii. Chama cha ODM kimeadhimisha miaka 20 tangu kuanzishwa huko Busia, ambapo waziri mkuu wa zamani Raila Odinga aliongoza hafla hiyo. Raila alitoa hotuba fupi mno, huku wasemaji wengine wakitoa wito kuimarishwa kwa ODM kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwanahabari wetu Judy Cherono Omondi ameandaa taarifa ifuatayo, huku Raila akitarajiwa kutoa msimamo wake rasmi kisiasa wiki ijayo.
Wajumbe wa chama cha ODM walimiminika katika uwanja wa shule ya msingi ya Bukiri kuadhimisha miaka 20 za kuwepo kwa chama hicho, mgeni rasmi akiwa Raila Odinga, magavana na viongozi wakuu wa ODM.
Ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo, na vilevile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya, tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio ile katiba tulileta ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu. Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawasawa, kwa sababu pesa haijatolewa Nairobi kuja hapa chini. Ile maadili ya chama ya kuweka Wakenya pamoja na kuhakikisha kwamba nchi yetu inasimama kwa umoja. Baba, tunataka kukuunga mkono uendelee na hiyo njia ya kuhakikisha kwamba chama cha ODM ni chama cha kuleta Kenya pamoja, ni chama cha kusimamisha nchi yetu wakati inayumbayumba.
Direction ambayo utatupatia sisi, unajua tunafuata maneno na spirit ya baba. Sisi tunafuata maneno ya nani? Ukisema right itakuwa right, ukisema left itakuwa left.
Asanteni sana. Mchi ndio chama cha kusimamia wanyonge, chama cha kusimamia haki, chama cha kusimamia demokrasia, chama cha kuinua akina mama na vijana wetu na wote ambao wamekandamizwa katika miaka mingi hii ya Jamhuri ya Kenya.
Hata hivyo, ushirika kati ya serikali na ODM umetakiwa kuwa na tahadhari kulingana na baadhi ya wasemaji.
Kwa hivyo we are prepared for 2027 by any means, either ourselves ama namna gani? Mko tayari? We are prepared either by ourselves ama through coalition kuhakikisha kwamba tumechukua uongozi wa nchi.
Raila amekuwa katika ngome zake tangu aliporejea kutoka Addis Ababa katika uchaguzi wa uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika ambapo alipoteza na sasa yumo mbioni katika siasa za nchi kulingana na mikimbio iliyopo kwa sasa. Uongozi wa ODM imesema kuwa ushauriano ambao inaendelea itajumuisha kila mtu katika nchi ya Kenya na itakuwa ni kwa sababu ya kufaidi mwana Kenya ama Wakenya wote kwa jumla. Judith Cherono Omondi katika Funyula katika kaunti ya Busia.